Amedhamini timu hii, GSM amedhamini timu hii, GSM amedhamini timu hii. Hiyo ndio watu wanasema hivi inakuwa tawi. Sasa Namungo watakuwaje? Na kuna taarifa, nataka niwape siri. Kuna taarifa, kuna mazungumzo ya chini chini kati ya JKT na wenyewe wanataka kudhaminiwa. JKT wanataka kudhaminiwa na wenyewe.
Omba GSM.
Kuna taarifa hizo nimezipata na zenyewe. Wanataka kudhaminiwa. Bwana mazungumzo yamesha.
Maana wao si wamekuwa wametuma sasa, klabu inatuma request.
Mimi sijazungumzia ubaya. Wala ile klabu haijatuma request. Wao ndio wame request kule, lakini wale ndio wana watu sasa ndio wanafanya watengeneze hiyo notion ya tawi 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 kwa sababu ya hayo mambo. Wewe umeweza kusema tawi. Sasa ukisema Simba timu imeandikwa GSM afu inakuwa tawi la Simba, inawezekana vipi? Timu imeandikwa hapa GSM inacheza nyingine GSM, ikikutana nyingine GSM, sasa zote GSM.
Kwa uzoefu wako sasa, experience yako, umezunguka sehemu nyingi kwenye ligi nyingi barani Ulaya, Afrika, Uarabuni.
Tukio kama hiki
kwenye sehemu kama nyingine, mdhamini mmoja tofauti.
Brother, ngoja nikwambie, Kuna anaweza kadhamini timu mbili tatu. Unajua mimi sina shida na udhamini. Mimi shida yangu ni moja tu. Mfano chukulia leo Vodacom wakaamua wakadhamini Namungo, wakadhamini nani nani nani. Wewe unafikiri kutakuwa kuna kelele? Hakuwezi kuwa na kelele kwa sababu Vodacom hajawa associated na timu yoyote nyingine. Kelele zinakuja kwa sababu GSM wako associated na Yanga, ndio kelele zinaanzia hapo.